Sasa niambia nichukue mwaka huu.
Ah.
Chekeni tu, mimi nishawaambia hiyo.
Wapi wewe, tushakuzoea kuanzia first year unasema hivyo hivyo. Ona wenzako juzi wametoka na ushindi China huko.
Fresh tu.
Wewe upo.
Nipende kutambua ushindi tulioupata kwenye mashindano ya Huawei kwenye ICT kule China. Ukiwa hapa unasoma UDOM, uendelee kutembea kifua mbele kwamba wewe ni mwanafunzi unaosoma kwenye chuo ambacho kinafanya vizuri ndani ya taifa lakini pia na duniani kwa ujumla.
Ni zaidi ya mataifa 100 ambayo yaliingia katika mashindano ya Huawei ya ICT 2025.
Hii ndiyo UDOM.
Kulikuwa na jumla ya mataifa 114 ambayo ilikuwa ni zaidi ya track 5. Ni ushindi mkubwa, tukuamini maana competition ilikuwa ni ngumu, nakutana na vichwa.
Hatuamini kama tunaweza tukarudi na ushindi, lakini tulikuwa tumejipa moyo sisi kama wanafunzi kutoka UDOM.
Kwa stage ambayo tulikuwa sasa hivi zilikuwa zimekusanyika akili za dunia nzima. Kwa hiyo kimsingi mashindano yangekuwa na changamoto kubwa sana.
Opportunities kama za internship na ajira, yes, hizo ni moja kati ya faida ambazo tumeweza kuzipata kutokana na mashindano ya Huawei ICT.
Kweli wanafunzi wangu hongereni sana, tunawapongeza sana na tuko pamoja na nyinyi katika hili kwamba si ushindi wenu tu na sisi kwetu ni ushindi. Sisi ni washindi, tumekuwa tukishinda, tunashinda na tutaendelea kushinda.
Najua unajiuliza kwa nini UDOM waliwezaje kubeba ushindi huu? Sasa moja kwa moja nitakupeleka mpaka mahali ambapo pamebeba siri ya ushindi huo. Washindi wetu wa dunia. Naona majukumu yanaendelea. Bwana huko mtaani huko napita, gumzo tu UDOM, UDOM, UDOM China huko UDOM wamebeba bwana. Hapa ndo tuseme ni nini, studio ama ndo mnapopikwa?
Hapa ni special kwa ajili ya watu kuja wanakaa hapa, wanajifunza kupitia nini? Kupitia hizi device hapa kwa wale wa network, kwa wale wa cloud wana platform maalum ambazo wanaingia online wanajifunza. Kwa hiyo hii ni lab special kwa ajili ya UDOM Huawei ICT Academy.
UDOM to the world.
Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ni desturi yetu kuwapongeza wale wote wanaopeperusha vyema bendera yetu kitaifa na kimataifa katika mashindano mbalimbali. Juni 18, 2025, uongozi mzima wa Chuo Kikuu cha Dodoma umewapongeza wanafunzi walioibuka kidedea katika mashindano ya ICT Huawei 2025. Ndio maana tunasema we take UDOM to the world.
Tunawapongeza vijana wetu. Hii ni heshima kubwa sana kwenu, ni heshima kubwa sana kwa chuo chetu, lakini ni heshima kubwa sana kwa Tanzania. Manake mnafungua milango mingi kwa ajili yenu, kwa ajili ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia kwa Watanzania. Manake kwenye ulimwengu wa TEHAMA na teknolojia za kidijitali, Tanzania itaonekana, UDOM itaonekana na ninyi mtaonekana.
Mlikabidhiwa bendera hapa na makamu mkuu wa chuo, kama alivyokuwa amesema kwamba mliambiwa hata mkishindwa bado mmeshinda.
Shukuru kwa kutuwakilisha, mmewakilisha UDOM, mmewakilisha Tanzania, hongereni sana.
Walivyoanza UDOM ilikuwa wanafunzi 364 ambapo wakachujwa katika level zote mpaka kwenye global wakaenda wanafunzi 4. Kwa unaona jinsi gani ulikuwa ni mchakato mkubwa na wenye competition kubwa sana. Ninawaambia wananchi kwamba tunaenda kwenye udahili wa wanafunzi. Ninawashauri wachague Chuo Kikuu cha Dodoma kwa wanaotaka kusoma masomo ya TEHAMA na waje ndaki ya sayansi ya kompyuta na elimu angavu, hawatojutia kwa sababu wanafunzi wetu wamekuwa wakishinda na watoto wao wakija watashinda, kwa sababu sisi tumejipanga kuendelea kushinda.
Hii ndiyo UDOM.
UDOM.
Embracing knowledge.